So guys, sijui kama mnakumbuka ule demu mwenye alikuja anatuambia ngo democracy ngo si kila mtu wa one term ngo anatuomba $1000.
Wakenya, si mmenyorosha Naomi Kuria, si mmenyorosha Naomi Kuria mpaka nikajiambia, yani mlikuwa mumemtime tu, you were just waiting for her to fumble tu kidogo tu, ama tu kama mnyoroshe mumkumbushe tu opinion zake. Kwani angepredict hiyo? Kwani ni fault yake story ya Iran ndio hizi mandege zote zidivertiwe? I think this is a very big lesson for very many influencers out there, by the way. Na hii kama ni kama haikungoja sana, hata haikungoja hata mwezi moja. It was instant. It was instant. But you know what, at the end of the day, opinion ya kila mtu, so but you know what, eh? There's always consequences after everything. So wacha akule kiburi yake.
Anatuomba $1000. Mimi nataka tu tusome comments. Msiseme ni mimi nimesema. Tuingie kwa comments. Kena ndio amenifurahisha kwa hawa wote. Amemtafutia map. She's in Malaysia. Amemtafutia map akaweka Malaysia na Moi Avenue. Ikaleta 166 days. Akamwambia ukianza kushuka Kahu saa hii utakuwa Moi Avenue before July. TikTok naitana akamwambia hebu pigia Ruto ama Bishop Ben usitusumbue. Sisi haituhusu. Ron akamwambia umefikiria kuishi huko? Unasema ako na vitu za kufanya urgently home. Mnamuuliza kama amefikiria kuishi huko. Next. Tutam, oh, hapo kuna mwenye amemwambiaje? Tutam, si ndio? Kufa na huko. Na kaka kaunti kana dance dance. Ati umejaribu kupigia Ruto cheki. Usitushow. Usitushow. Mimi kwanza nimesikia tulisema watu wakuja kulia social media. Sijui kama ni kujua hujui TikTok ni social media ama ni nini. Na wacha kuharibia jina Naomi sifa na venye mamangu anapenda hiyo jina one time.
Ulienda ukafanya BBL ya kumesha matanye, ukaja hapa ukafloss, ukaizungusha zungusha 360 ukaturn tuone, tena ukasema imeku cost a lot of money. Sasa umeenda huko kwa nchi ya watu umekwama kwa sababu ya vita, nasikia unaitisha mchango. Yaani Wakenya wasave pesa yao ya kufanya vitu za maana, lakini sasa wewe zako ulispend kwa matanye, watu watoe pesa yao wakupatie. Ah, wewe kaa huko bana. Ama unaweza panda one of the rockets yenye na inakuja utashukia njiani. Sawa sawa. Kwa sababu you know priorities. Watu wana save pesa zao kufanya vitu za maana, wewe yako uliweka kwa matanye juu ya BBL. Sasa unataka tukusaidie aje? Tutoe savings zetu tukutumie wewe wa kumeesha matanye. Huko hatuko. We are not, hatutakushikilia mkono. Hapana.
Hi, what's up, guys? So again, we are caught up. Makosa imefanyika pahali because this airline closure is affecting me.
Yes.
I'm supposed to fly back to Nairobi at the end of this week, and the airline yenye nilikuwa nafaa kuja nayo, Etihad to be specific, hiyo ndio ina experience closure because UAE again.
They're not operating.
So we are caught up in a very big confusion between either initiating a refund from the airline, which we really don't know because it might take some time. The airline, we have not received any positive communication from the airline. Wanasema tu amefunga, and if you want to initiate a refund, you can, maybe so that you may travel with another airline. And having that we cannot predict the outcome of this matter, whether it's getting better or even worse, I think I really need to hop on to the fastest flight back home, which is tricky because
We have two options. We have Kenya Airways, and which Kenya Airways doesn't fly to Malaysia and doesn't go to Bali. We have Ethiopian Airline, but then for you to get in Ethiopian Airline, you need $1,000 plus, and that is just one way, you know?
As per now, we don't know about tomorrow.
And as per now. And now another thing is, if she has to use Kenya Airways, she has to fly to a country that requires visa. Even if you're doing transit, you need a transit visa. So you need to apply visa. And I don't know how long will it take for us to apply the visa. So guys, we're here. In case you know that you can give us a solution, because I believe you're there and to give us a solution, please comment down below and also DM me, DM Naomi, and then see how we will help a girl, because she needs to go to Kenya because she has some things she needs to attend to and which is urgent. We would have gone with her to my next country, but as of now, that is the only thing that we need to do. And Just reaching out to you. How are you feeling about it?
I'm kind of caught up in the in between.
I know.
I have never experienced this before.
It is well. I believe everything.
We really need help. I actually really need help to navigate this whole situation here. Wait.
Reach out to us. Let's end this thing.
Naomi Kuria yuko Malaysia. Umepata hiyo point? And now she's pleading to Kenyans, ama with Kenyans, whatever, that wamsaidie na $1,000. Hizi vita za Iran, Iraq, nini nini zimeleta mushkila, so anataka manuve kutoka huko aingie, sijui, ni kama anafaa kutumia Ethiopian Airline ndio adunde Kenya hapa JKIA. So hizo pesa hana. $1,000 is equivalent to kitu 130 something thousand. So hana hizo pesa na anataka Wakenya tumsaidie. So kindly, kama umeguzwa, kama utaguzwa na hii video na utaguzwa na mwito wa Naomi Kuria, tafadhali msaidie arudi Kenya akiwa salama salimini. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hii maneno ya mayai moja kukua 50 bob Nairobi imenikasirisha sana, imeniudhi mtu wangu. Mayai moja 50 bob aje mtu wangu? Ni mbaya. Si uongeze tu 650 na hii baridi uchukue KC Ginger. Matulete KC ya mayai ni mbaya. Mayai moja 50 bob Nairobi, 50 naongeza 650 mtu wangu, nachukua KC, ni mbaya. Faradhuli.
Unajua kitambo tulikuwa tunaambiwa ati nyumba yangu haina mlango, alafu tunasema mayai. Sasa nyumba yangu haina mlango imeongezewa bei. We tuacheni jokes, mayai haikuwa nyumba. Nani anauza mayai hiyo pesa yote na hata haijachemka? Kichwa kubwa hii. Nyumba yangu haina mlango, mnachukulia sasa serious, mnauza mayai kama nyumba, si ndio? Ni nyinyi mnataka ama ni kuku? Are you the one tagging? No, you are not tagging. It is kuku who is tagging. So mambo ya kuongeza nyumba yangu yenye haina mlango bei, hiyo ni ujinga, hiyo ni unongwe. Kwani tunaelekea wapi? Imefika how much kama haijachemka mmesema? Na ikichemuka sasa.
Hebu niwaulize, kwenu bei ya hizi vitu ni pesa ngapi saa hizi? Kwenu bei ya mayai imefika ngapi? Cause mimi imeshoot haraka sana na imeshoot na pesa mingi sana. Kutoka 12 bob mpaka 16 bob. Kwetu inauzwa 16 bob. Sijui kama kwenu ni hiyo bei. Na hii si ya kienyeji. Hii si ya kienyeji, hii ni broiler. Kwetu inauzwa 16 bob. Mimi niliacha ikiwa 12 bob. So mimi naenda na 25 bob, naenda kununua mayai mbili. Naambiwa kijana, ongeza shilingi 8. Mimi nastuka nashindwa. Ama ni venye nanunua mayai ikiwa ndani ya vitu mingi, sijuagi bei. Ama kwani ilipanda lini kwenu? By the way, imepanda. Mayai kwenu ni pesa ngapi? Hebu mniambie hapo kwa comment section, niambie kwetu ni pahali fulani na mayai ni pesa fulani. Cause kwani mkulima namba 1 wa mayai ameamua apandishe tu hivi? Ukiona mayai ikipanda, jua na economy si mzuri. Mayai ni chakula, mayai na mkate zina determine the growth of economy because they are very important. So mtaniambia kwenu mayai inauzwa pesa ngapi? Mimi kwetu nimeenda nikapata ni 16 bob. Sijui kwenu itakuwa ni pesa ngapi. Maybe kuna pahali cheap tunaweza kimbia. Hebu mtuambie hapo kwa comment section.
Na nani ana regulate bei ya mayai on a serious fucking note? Last week but one mayai ni 400 per tray. Last week 450. This week 500, god damn it. Kwani hii shughuli iliendaje? Who is doing the fucking regulating, bro? Hiyo shit haiwezi panda hivyo one time hivyo na siku kadhaa. Ati jana unabuy mayai tray, nini, unabuy mayai tray 450 ama 400. Ukienda kuuliza tena the same place unaambiwa ni punch. The fuck is going on, maze? Ai, mwache bana. Hata hiyo moto tigithio ina nkoma funda. Bana, mregulate hiyo kitu vile ina. We bana, yaani kitu inafaa kuwa 380.
Mayai naye sinunui 17 bob. Mayai naye sinunui mimi 17 bob. Hiyo ndo nimesema. Afadhali niongeze 4 million 999 983 bob ninunue hiyo Audi. Wacha turudi tukakule msapagula na machinese huko. Nasukuma ngumu eri. Ha, 70.
This is what happened. This is what happened to our kiosk ile ya bypass. So, you remember when the president was there, he promised that that coming week ataita nani? Ataita Bishop State House. Amwandikie nini? Amwandikie check ya kununua uwanja wa kanisa na ampatie the 3 million that was promised plus the 5 million. Now, don't play, don't ever play with the lives or the blood of innocent souls. Bishop wenyu alipost hadi picha za kwenda State House. They were never posted. Ama nini ilifanyika? Now, the aftermath ya church service ili trigger emotions all over the country and outside the country with a very, very negative reception. Pastor, hili kanisa ndio liko na maGen Z wengi. All those Gen Z, the social media, the bashing and whatever, did not impress the house on the hill. So ile yenye alikuwa anasema mimi ndio niko na, mimi ndio, hiyo yote ilikuja ikapigwa na yenyewe. The Kasongo, the powers were not impressed that wewe ulikuwa unatuambia utatuletea hii, uko na Gen Z, uko na Mount Kenya, uko na nini, uko na bargain power, iko wapi? Na watu wamekataa. So what happened? Alienda State House, alikuwa ameambiliwa atasainiwa cheki ya kununua hiyo shamba yenye iko hapo kwa kanisa na apewe 8 million. Alipatiwa 3 million. Alichezwa na akaambiwa hata venye tulikuwa tunadhani si hivyo. Sasa reputation yake imeisha, imeharibiwa. Kanisa ndio hiyo inaisha. Matron kulia, tulianza na Dama. Dama alijua kitambo, Dama Mobile Spares akatoka. Saizi nasikia spokesman wa kanisa amepiga exit. Mliona ule pastor wa US, kanisa ya US, yeye alitoka na hata ashafungua kanisa yake. Haya, admin. Naona admin James Njoroge analia huko, sijui my heart is heavy, sijui. That thing will eat you to your grave. I swear. Now, Pastor David wa Thika, wa JCM amepiga exit. Pastor Pius Muiru alikuwa. We told you, Kiengei, hiyo tamaa yako na kila kitu. That church, hiyo kiosk yako, it is not built ya kuserve Mungu ama kufanya nini. It is a business, that is a prostitution center. Hiyo kiosk ni nani anarudi sasa kutoka? Ulidhani wewe ndio unachezea wewe ndio mwerevu kuliko Wakenya ama unachezea Gen Z na kila kitu. You betrayed them. Look at you now. Your church is going down. Not the church, the kiosk is going down. Your venture is going down. And we told you this is the beginning. This is the beginning ya kwenda chini yako. The blood, si unaona Kasongo amekutwa na birds State House zimekuja. Those are not just birds, those are souls of innocent people. Those are souls of the innocent Gen Z that he killed. Zinaenda hadi kumkuta. Wewe unadhani uta survive? You won't survive. You won't survive. You will be, hata Pastor Pius Muiru anatajagwa. Wewe hata hakuna mtu ataikumbuka ulikuwa mahali wewe. Wait and see. We are just giving you time. We are just giving you time. Wait and see. You will go down. Unakumbuka kamisi? Hata kamisi ni mzuri juu hata kuna watu wengine wanavaaga saizi na huko ushago. Taisha. You cannot do business with the innocent souls, with the blood of the Gen Z. You cannot.